Namna nzuri ya kuweza kuondoa hofu na kujenga kujiamini kwako. Ndugu mpendwa, ili ufanikiwe katika dunia leo inahitaji watu ambao wanajiamini na kujikubali. Ikiwa uweze kujiamini na kujikubali kwa kweli, ni ngumu sana kufikia ndoto ulionayo, maono, malengo ulionayo. Sasa kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Siku ya leo tunaenda angalia njia kadhaa zitakazo kusaidia kuweza kujijengea kujiamini kwako pamoja na kujikubali, na utaangalia mabadiliko katika maisha yako. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, tunaongelea maendeleo binafsi, tunaongelea namna kujitambua wewe ni nani, pamoja na kujua vipaji na vipawa vilivyo ndani yako, pamoja na kuweza kufikia malengo, ndoto ulizonazo katika maisha yako. Basi usite kuweza kusubscribe ndipo tuweze kuanza. Asante kwa kutupa support yako. Twende tuangalie njia kadhaa zitakazokusaidia kujenga kujiamini kwako. Moja, jua chanzo cha hofu yako. Jua chanzo cha hofu yako ni nini. Kumbuka, huwezi kutatua tatizo ambalo hujui kama una tatizo, lakini unaweza kutatua tatizo ambalo unajua ni tatizo kwako. Jua chanzo, nini kinakufanya unakuwa na hoga, nini kinakufanya unaogopa, nini kinatuma ushindwe kuweza kujiamini. Ukisha jua hicho kitu, alafu utaanza kufanyia kazi kwa utaratibu taratibu, na utaangalia unaanza kujenga kujiamini kwa hilo jambo. Njia ya pili, chukua hatua. Chukua hatua ndogo ndogo. Eza kama unahofia kusimama mbele za watu, tayari anza simama kwenye kioo, jiangalie unapoongea mbele za watu. Anza fikiria, angalia unasema mbele ya watu ya maelfu na maelfu, itaweza kukusaidia kukujengea kujiamini kwako. Na uchukue hatua ya kuenda direct, kwenda mbele za watu, uanze ongea. Hata kama utaweza kuonekana kwamba hujui kuongea mbele za watu, lakini ile hatua ya kwanza utakayoichukua, ya pili, ya tatu, mara ya tano, utakuwa bora na utakuwa mtu mwenyewe, utaanza ongea na ujasiri, utaanza onekana mbele za watu. Ya tatu, badilisha sauti yako ya ndani. Unapoongea kauli zako, kuwa mtu mwenye msimamo na kuwa mtu ambaye unaanza kuamini kauli zako. Kuwa mtu ambaye ukiongea hakisha umeongea. Usikuwe mtu ambaye unakuwa na oga oga ya kuongea. Ongea chochote kile ambacho unataka kukiongea, eza ni mbele za watu, eza ni mbele ya mtu hata mwingine, ongea. Usishindwe kusema, ongea kile kitu ambacho unaongelea ni muhimu sana kuongea. Sauti yako ya ndani uweze kuiamini na uweze kuitoa nje, na utaangalia mabadiliko katika kuongea kwako. Njia ya nne, jitayarishe kabla hujaanza. Eza kama unaenda sema mbele za watu, kwa mtu ambaye umejiandaa, jitayarishe ili uweze kufika mbele ukiwa unajua mwanzo hadi mwisho. Elewa kitu gani ambacho utakiongea mbele za watu, alafu uweze kukiweka ndani ya kichwa chako, ndani ya akili yako. Ujue utaanzia wapi na utamalizia wapi. Itaweza kukusaidia zaidi na zaidi kujenga kwako kuweza kujiamini. Ya tano, kumbuka mafanikio yako ya nyuma. Angalia ni kitu gani ambacho uliweza kukifanya. Angalia katika maisha yako pale unapofikia, kitu gani ambacho uliweza kukifanya katika maisha yako ukafanikiwa kukikamilisha. Alafu kile kitu jiambie sasa, ikiwa kama niweza fanya jambo hili, hakika na hili nalo nitaweza kulifanya. Alafu utaangalia mabadiliko katika kujenga kujiamini kwako. Njia ya tano, kaa karibu na watu ambao wanaongea chanya. Kaa karibu na watu ambao wanapenda sana kuongea mambo ya kutia hamasa, mambo ya kutia moyo, mambo ya kusonga mbele, mambo makubwa zaidi na zaidi. Usikae karibu na watu ambao utaangalia wanakukatisha mudi wako, ambao wanaweza kuacha unakuwa na hofu, ama unaendelea kuwa na hofu, ama unaendelea kuwa na hoga. Epuka wale marafiki. Jiunganishe na marafiki ambao kila mara wanaongea mambo makubwa katika maisha yao, ndoto zao, malengo walionayo, na uwe karibu na watu wa kusema zaidi, wanaweza kufanya mambo makubwa. Usio karibu na watu ambao ni wakati ya tamaa, maana wale watu watakujaza hofu, hofu na utashindwa kujiamini katika maisha yako. Njia ya saba itakusaidia namna ya kujenga kujiamini kwako.
Fanya mazoezi ya kimwili pamoja na kiakili. Uweze kuwa mtu ambaye unalisha akili yako, kuwa mtu ambaye unalisha nafsi yako kuweza kusoma mambo mapya kila siku, na uweze kuwa mtu ambaye unafanya mazoezi kuhusiana na mwili wako. Kufanya mazoezi na kusaidia kujenga kuweza kujiamini, kuweka mwili wako sawa sawa na kutembea kwa ustaarabu. Kuwa mtu ambaye unafanya mazoezi itakujengea sana kujiamini. Usikuwe mtu ambaye unakaa kizembe kizembe, hapana. Kuwa mtu ambaye unafanya mazoezi ya akili yako pamoja na mazoezi ya kimwili. Hakika utaangalia mabadiliko katika kujiamini kwako na unaanza kujenga mtazamo chanya, na utaangalia katika safari zako, eza malengo yako, unafanikiwa. Maana nilikwambia hapo mwanzo, huwezi kufanikiwa kama hujiamini, lakini utafanikiwa pindi unapokuwa mtu wa kujiamini. Njia ya nane itakayokusaidia kujenga kujiamini kwako, kubadili kushindwa kwako kama sehemu ya mafanikio. Unaposhindwa, jitahidi uweze kujifunza kupitia makosa uliyoyafanya ili tena usiweze kuyarudilia. Unapofeli, hakikisha umetoka hapo umepata somo jipya ili uweze kumfundisha mtu mwingine. Hakika sina shaka hapo utaanza kujiamini na kuweza kuwa mtu wa kujikubali katika safari unazozichukua asubuhi na jioni. Asante kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Jina langu Munguiko Kalaba. Kumbuka ku like pamoja na comment. Tuambie nini ambacho umeweza kujifunza na nini ambacho tumekisahau, ili nyingine video tuweze kukiweka hapo, maana sote tunajifunza kwa pamoja. Kumbuka ndoto yako inawezekana.